Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa WRM TV, ni kukaribishe katika WRM Habari. Mtangazaji wako ni mimi Esther Mary Sanga na kwanza ni muktasari wake. Baraza la Taifa la Ujenzi wamekutana na kujadiliana kuhusu sekta ya ujenzi. Kenya imeadhimisha sikukuu ya uhuru leo katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi, Kasarani. Shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali linatarajia kufanya uchaguzi Disemba 16 mwaka 2017. Tunaanza na habari za kitaifa. Baraza la Taifa la Ujenzi wamekutana na kujadiliana kuhusu sekta ya ujenzi. Habari kamili na mwanahabari wetu Anna Peter.
Katika kikao hiko cha kujadiliana kuhusiana na sekta ya ujenzi na wadau wa ujenzi, naye Mhandisi Wambura M. Wambura amesema kuwa mkakati upo wa kuboresha sekta ya ujenzi.
Mkakati upo wa kuboresha sera ya ujenzi. Kwa hiyo tumeona ni wakati mwafaka wa kuita wadau ili waje watoe mawazo yao, watoe changamoto ambazo zinawakabili ili ziweze kutafutiwa ufumbuzi kwa pamoja. Si tu kwa upande mmoja wa serikali, ni upande wa wao watasemaje kwamba tuzitafutieje ufumbuzi na serikali itafanya sehemu yake.
Pia Mhandisi Wambura amesema NCC imejipanga kutoa uongozi wa kuboresha sekta ya ujenzi ili isonge mbele.
Tumejipanga kutoa uongozi wa kimkakati wa kuwezesha sekta ya ujenzi iweze kwenda mbele, kuweza kutimiza malengo yake kulingana na maendeleo ya taifa jinsi ilivyojipangia mpaka kufika mwaka 2025, ambao kila mmoja nadhani anajua kwamba tunakwenda katika nchi ya uchumi wa kati, lakini tunaandaa nchi yetu pia iweze kuwa ni nchi ya viwanda, si ndio? Na tunajua kabisa kwamba sekta ya ujenzi ni muhimu sana katika kuwezesha hilo liweze kufanyika. Kwa hiyo moja ni kuangalia kwamba tunapata mawazo gani kutoka wadau na kuwashirikisha. Cha pili, kuangalia pia tunashiriki vizuri katika maboresho ya sekta ya sera ya ujenzi.
Chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology DIT kimealika wamiliki wa makampuni makubwa ya teknolojia nchini ili kuwapa mafunzo baada ya kuhitimu. Habari kamili naye Naomi Raphael.
Chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology DIT kimealika wamiliki wa makampuni makubwa ya teknolojia nchini ili kuwapa mafunzo ya maisha baada ya kuhitimu. Bwana Francis Kibisa, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Rex Energy, amewasihi wanafunzi juu ya uzalendo kwa kusema kuwa uzalendo unaweza kuifanya Tanzania kuendelea endapo kila mtu atafanya uwekezaji nchini.
Vijana nyinyi, ni vizuri kuwa na innovation, muwe na matumaini kwamba bado tuna nafasi ya kuwa nchini kwetu. Tukiangalia nyanja nyingi za maendeleo bado, na sasa hivi ninaona chochote tunachokikusanya, chochote kinatumika kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tunapokwenda nje tukajifunze ile teknolojia tuilete hapa.
Naye Mhandisi Emmanuel Mazigo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Teratel, alikuwa na haya ya kusema.
Juhudi binafsi, discipline na matamanio ndio yatakusababisha ufike mahali fulani. Vitu ambavyo ni msingi wa kufikia kwenye mafanikio ambayo huenda hata sisi tungetamani tuwe mahali mbali zaidi kama kaka zetu. Of course sisi tuko katikati, tumeanza, tunashukuru Mungu tumesogea mbele, lakini na sisi tuna matamanio kwenda mbali. Lakini kitu kikubwa ambacho najaribu kukionyesha hapa ni discipline. Bila discipline hauwezi kufika popote.
Kwa upande wake, Haruna Almasi, rais wa serikali ya wanafunzi DIT, ameuomba uongozi wa chuo kuendelea na utaratibu huo kwani unawasaidia kujua jinsi ya kupambana baada ya masomo.
Event kama hizi zisiwe ni kikomo chake ni leo, kwamba tuna event kama hizi mara nyingi kadi tutavoweza. Hii ni kutokana na nini? Inatengeneza inspiration kwa wanafunzi kwamba ukishatoka hapa mbele hakuna giza, na vile vile ukishatoka hapa failure sio mwisho wa kikomo ya mafanikio.
Nikiripoti kutoka hapa DIT, ni mimi Naomi Raphael, WRM TV.
Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa kutoka hapa WRM Habari. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapata habari za kimataifa.
You are watching WRM TV, transforming lives.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Na mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha katika habari za kimataifa zilizoandaliwa na mwanahabari wetu George Kayala.
Tuanze habari za kimataifa kwa kuanzia kule Korea ya Kaskazini. Mwanajeshi wa zamani wa Marekani ambaye alihamia Korea Kaskazini na kuwa mfungwa kwa takribani miaka 40 amefariki dunia. Charles Jencks, miaka 77, aliishi nchini Japani ambapo alihamia na familia yake baada ya kuachiliwa mwaka 2004. Alikuwa miongoni mwa wanajeshi wanne wa Marekani ambao walihamia Korea Kaskazini miaka 60 na kuwa nyota wa filamu nchini humo, lakini ni yeye pekee aliyeweza kuachiliwa. Wengine waliripotiwa kufariki wakiwa nchini Korea Kaskazini, akiwemo James Dresnok ambaye aliripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa kiharusi mwaka 2016. Jencks alifariki akiwa kisiwa cha Sado siku ya Jumatatu, ambapo alikuwa akiishi na mkewe Hitomi Sofa ambaye pia ni mfungwa wa zamani wa Korea Kaskazini. Mwaka 1965 akiwa na kikosi cha Marekani nchini Korea Kusini kilichokuwa eneo la mpaka wenye ulinzi mkali, Jencks aliamua kukihama kikosi chake na kuhamia Korea Kaskazini, akihofia kuwa angeua wakati wa doria au angetumwa kwenda kupigana kule Vietnam. Na tuelekee nchini Marekani. Wanawake watatu wamemtuhumu Rais Donald Trump kwamba aliwafanyia ukatili wa kijinsia miaka iliyopita kabla hajawa rais. Wanawake walioibua kashfa hiyo dhidi ya Rais Trump ni Jessica Redis, Samantha Oliver na Rachel Crooks. Wamesema kuwa rais bila ridhaa yao alikuwa akiwashikashika. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema kuwa madai ya wanawake hayo hayana ukweli wowote. Rais Trump tangu aingie madarakani amekuwa akiandamwa na kashfa mbalimbali zikiwemo za kisiasa na zile zinazohusiana na masuala ya biashara. Tuelekee kule nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza sherehe za maadhimisho ya tarehe 12 Disemba, siku ambayo Kenya ilijipatia uhuru, zimefanyika leo katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani. Maadhimisho hayo ya 54 tangu Kenya ilipojipatia uhuru mwaka 1963 yameongozwa na rais wa nchi hiyo, Rais Uhuru Kenyatta. Sherehe hii ni muhimu kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliapishwa majuma mawili yaliyopita kuchukua hatamu ya miaka 5 ya mhula wake wa pili na wa mwisho baada ya kushinda kwenye uchaguzi tata ambao ulisusiwa na upinzani Oktoba 26 mwaka huu. Tumalize habari za kimataifa kwa kuelekea kule New York. Nchi 25 wanachama wa Umoja wa Ulaya zimezindua rasmi zama mpya katika ushirikiano wa ulinzi. Nchi hizo zimeanzisha mtandao mpya wa ushirikiano na miradi ya maendeleo kwa lengo la kuwezesha Umoja wa Ulaya kukabiliana na changamoto za kiusalama. Juu ya ushirikiano huo, katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami NATO, Jens Stoltenberg, amesema kuwa anaunga mkono kuanzishwa kwa ushirikiano huo maarufu kama PESCO, na amesema anaamini utaimarisha ulinzi wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Sigmar Gabriel, ameeleza kuwa mkataba huo ni hatua muhimu katika kujitosheleza na kuimarisha usalama wa Umoja wa Ulaya na sera za ulinzi. Chini ya mradi huo wa PESCO, nchi za umoja huo zitawajibika kuongeza matumizi ya kijeshi, lakini uamuzi huo hauambatani na lengo la NATO la kuzitaka nchi wanachama kutenga 2% ya pato jumla la taifa kwa ajili ya bajeti ya ulinzi hadi kufikia mwaka 2020. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni wako George Kayala.
Asante sana George Kayala kwa ajili ya habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutapata habari za biashara na uchumi.
You are watching WRM TV, transforming lives.
Don't cry no more. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Do you know Jesus loves you? Who is Jesus to you? Is he a king? Is he a carpenter? Is he a child? Is he a savior? Is he a redeemer? Or a healer? Matthew 16 verse 13 to 17 says, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they say, some say John the Baptist, others they say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered them, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Recognize Jesus as a Christ and Savior of your soul today. The Prophet of Jesus, Nicolas Suguye, invite you this Sunday to meet Jesus face to face at WRM Church, and your life will never remain the same again. Don't cry anymore. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Jesus lives. Play your part. It can be done well.
Benki ya Barclays imewapa wanafunzi 24 wa elimu ya juu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam udhamini wa kimasomo. Habari kamili naye Bettina Charles.
Tukio hilo la udhamini kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lililoambatana na ugawaji wa vyeti kwa wanafunzi hao limefanyika leo jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya Barclays Tanzania Bwana Abdi Mohamed amesema kuwa benki hiyo inatekeleza udhamini waliokubaliana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwa wanathamini uthamani wa elimu.
As Barclays, we value investment in education and investment in empowering the young people of this country. We know that that is a high priority for the government of Tanzania, and as a private entity, we want to play our role as part of our citizenship agenda to do the little we can to support in this important area.
Naye naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Bonaventure Rutinwa alikuwa na haya ya kusema juu ya mradi huo wa wanafunzi waliodhaminiwa na benki ya Barclays.
Huu mradi ndio unaanza na mwaka huu wanafunzi 24 wakiwemo wanafunzi wa kike 13 na wanafunzi wa kiume 11, wengi wao wakiwa mwaka wa kwanza, wamepewa ufadhili na benki ya Barclays wa kufadhili kila kitu kinachohusiana na masomo yao kwa muda wote watakao kuwa chuoni.
Pia meneja wa huduma za jamii na mahusiano wa benki ya Barclays Tanzania Bi Helen Siria ameeleza haya juu ya programu hiyo.
Ambayo ni program ambayo tumeingia ubia au tumepartner pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka mitatu kubeba wanafunzi 24 na kuwasaidia katika masuala yao mazima ya chuo kikuu, ada, malazi na kadhalika.
Nikiripoti kutoka benki ya Barclays jijini Dar es Salaam, ni mimi Bettina Charles wa WRM TV.
Asante sana Bettina Charles kwa ajili ya habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi na hivi punde tutapata habari za michezo na burudani.
You are watching WRM
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Don't cry no more. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Do you know Jesus loves you? Who is Jesus to you? Is he a king? Is he a carpenter? Is he a child? Is he a savior? Is he a redeemer? Or a healer? Matthew 16 verse 13 to 17 says, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they say, some say John the Baptist, others they say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered them, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Recognize Jesus as a Christ and Savior of your soul today. The Prophet of Jesus, Nicolas Suguye, invite you this Sunday to meet Jesus face to face at WRM Church, and your life will never remain the same again. Don't cry anymore. Don't reject yourself. Don't kill yourself. Don't condemn yourself. Jesus lives. Pray your part. It can be done well.
Sasa tupate habari za michezo na burudani zilizoandaliwa naye Joseph Mbezu.
Shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali SHIMIWI linatarajiwa kufanya mkutano mkuu wa uchaguzi wa shirikisho hilo. Anapita anatuarifu zaidi.
Akizungumza na WRM Habari, kaimu katibu mkuu wa SHIMIWI Bwana Moshi Makuka amesema kuwa uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo unatarajiwa kufanyika Disemba 16.
Nia kubwa ni kutoa taarifa kwa watumishi wa umma kwamba tunategemea kufanya uchaguzi wetu mkuu wa shirikisho tarehe 16 Disemba 2017 mjini Morogoro kwenye hoteli ya Mount Uluguru. Uchaguzi huu tayari umeshatangazwa na wenye mamlaka, Baraza la Michezo la Taifa, ambayo taarifa tayari imeshatolewa na maandalizi yameshakamilika. Nafasi ambazo zitagombewa ni mwenyekiti wa shirikisho, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mweka hazina, mweka hazina msaidizi, wajumbe watano wa kamati ya utendaji pamoja na wajumbe wawili wanawake, ya nafasi maalum kwa kina mama.
Pia Bwana Makuka amekanusha taarifa zinazosambaa kuwa shirikisho hilo limekufa na amewataka viongozi wote wa michezo wahakikishe wanasimamia michezo kwa watumishi wa umma.
Imezuka taarifa ambazo yasintofahamu kwamba michezo hii imekufa au imefutwa. Napenda kuarifu kwamba hakuna taasisi au serikali imetangaza hadharani kwamba SHIMIWI imefutwa. Hizo ni kauli za watu tu, naomba msizifuate kwa sababu mimi ndio katibu wa shirikisho, na bahati nzuri katibu mkuu kiongozi ambaye ni mkuu wa utumishi wa umma, yeye ndio mlezi wa shirikisho hili. Sijapata maelekezo yote kutoka kwake au kwa kiongozi yote kwamba shirikisho hili limefutwa. Naomba hizo taarifa sio sahihi.
Na baada ya kumalizika kwa hatua ya makundi ya michuano ya CECAFA inaendelea huko nchini Kenya, wenyeji Harambee Stars itapambana na timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza Disemba 14, na mabingwa watetezi Uganda The Cranes itapambana na Zanzibar Heroes Disemba 15. Kimataifa, mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah amechaguliwa kuwa mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora wa BBC Africa ya mwaka 2017. Salah amewashinda Pierre-Emerick Aubameyang wa Gabon, Naby Keita wa Guinea, Sadio Mane wa Senegal na Victor Moses wa Nigeria. Na ligi kuu ya England inaendelea leo kwa michezo mitatu. Burnley itaikaribisha Stoke City katika dimba la Turf Moor, Watford itasafiri mpaka Selhurst Park kuikabili Crystal Palace, na mabingwa watetezi Chelsea itasafiri kuikabili Huddersfield Town katika dimba la John Smith.
Asante sana Joseph Mbezu kwa ajili ya habari za michezo na burudani, lakini kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari tupate tena muktasari wake. Baraza la Taifa la Ujenzi wamekutana na kujadiliana kuhusu sekta ya ujenzi.
Kenya imeadhimisha sikukuu ya uhuru leo katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi, Kasarani. Shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali linatarajia kufanya uchaguzi Disemba 16 mwaka 2017. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka WRM Habari. Mtangazaji wako ni mimi Esther Mary Sanga, lakini nikukumbushe kuwa unaweza ukapata habari zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Prophet Nicolaus Suguye, pia kupitia YouTube channel ya WRM TV. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa WRM TV.